Nipo na mchambuzi makini George Ambangile na mimi nimemkuta hapa na nataka tufanye tathmini tu ya mchezo kati ya Simba pamoja na Yanga. Sare ya goli 2-2, bao 1-0, hii hatua nusu fainali ya kombe la FA. Nini kitatokea kesho? George, mambo vipi kwanza?
Shwari, kwema?
Bana, siku nyingi hatujakutana muda.
Ya, ni kweli kweli kabisa.
Bana, mchezo wa kesho tathmini unaionaje kati ya Simba na Yanga? Simba ishakuwa mabingwa wa ligi kuu, lakini Yanga yeye ndio anatetea hiki kikombe ili aweze sasa kupata nafasi ya kucheza katika michuano ya kimataifa. Nini kitatokea kesho katika uwanja wa Taifa?
Kwanza mechi ya Simba na Yanga ise kuitabiri ni kazi sana. Ni mechi ambayo mara nyingi of course mashabiki wa mpira tunasema inaanza kuchezwa nje ya uwanja kwanza. Sijajua huwa wanakuwaga na maana gani, lakini pressure ni kubwa mno. Haijalishi huko kwenye fomu ya namna gani. Kinachotakiwa ni kwamba wachezaji wameandaliwa kiakili kwa kiwango gani, ambaye yuko kwenye utimamu mzuri sana wa kiakili. Mara nyingi ukizoea, ukiweza kuikabili kwanza ile pressure, mashabiki wanatapika jukwani wengi, unaweza ukapata matokeo mazuri sana. Lakini all in all ni mechi ambayo hakuna mechi rahisi ya Simba na Yanga. Mimi binafsi tangu nimeanza kuzishuhudia sijawahi kuona mechi ambayo ni rahisi ya Simba na Yanga, yani kwa mmoja akawa na mechi rahisi kuliko mwenzake. Of course labda ukiondoa ile ya 5 bila tu ambayo Yanga alifungwa, lakini vinginevyo mechi huwa zinakuwa ni ngumu sana kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Kwa tunatarajia tutaona ni mechi ngumu, lakini kwa wapenzi wa soka tunatamani kuona mechi ambayo ni nzuri, yenye ufundi, mbinu hali ya juu. Makocha wote wawili so far wameprove kuwa ni makocha wazuri sana. Kwa hiyo tunatarajia kuona mechi ambayo tactically itakuwa inavutia, lakini hata na wachezaji watupe burudani mashabiki, kwa wale ambao watakuwa uwanjani na ambao wanaangalia kwenye television, tupate mechi ambayo tutajivunia, kwa sababu tumebahatika kupata mechi mbili so far za Simba na Yanga kwa msimu huu. Kupata mechi ya tatu ni bonus. Kwa waendelee kutupa burudani, hilo ambalo mimi natarajia, ila ugumu wa mechi no doubt, mechi lazima itakuwa ni ngumu sana. Simba hatakubali kupoteza tena, lakini Yanga anataka kucheza kimataifa msimu ujao. Umemsikia Engineer Hersi anasema anataka kuwekeza wachezaji ambao ni wazuri zaidi. Utawekeza vipi wachezaji wazuri kama ucheze mashindano ya kimataifa msimu ujao? Kwa hiyo pia inaweza ikawa ni chagizo kubwa kwa Yanga kutaka kupata matokeo, moja kumfunga mtani wake, lakini mbili kupata nafasi ya kucheza mashindano ya kimataifa. Simba atataka kutoa dabo, lakini pia kuwaonesha mashabiki wao kwamba hatukubali tena kufungwa na Yanga. Kwa kuna sababu nyingi sana za kufanya mechi ya kesho kuwa ngumu na ni nzuri pia.
Okay, tunaona mashabiki wengi kwa upande wa Yanga wanafurahi sana kuona Shomari Kapombe amepata majeruhi. Wanaamini kwamba mwalimu akimchezesha Haruna Shamte kama kutakuwa kuna uchochoro kwa Morrison. Performance ya Shamte unahisi kesho kama akipata nafasi mwalimu akimtumia ataweza kumdhibiti Bernard Morrison?
Well, mechi ya mpira wa miguu uzuri wake sio swala la mchezaji mmoja, ni teamwork, wachezaji 11. Kwa mwalimu ataandaa timu kwa wachezaji 11. Tactically huwezi kuandaa kwa mchezaji mmoja, utaandaa kwa timu nzima wachezaji 11. Mchezo umegawanyika sehemu mbili, defense and attack. Tunajiandaa vipi tukiukosa mpira na tunajiandaa vipi tukiupata mpira. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo makocha wote wawili watazingatia. Sawa, unajua ni kwamba unaweza ukaandaa timu yako kwa kumwangalia labda Morrison atafanya nini, Morrison atakuwa sehemu gani. Kwa kocha lazima utaangalia huyu ndo most dangerous mchezaji wa Yanga, tunamkabili vipi? Mwalimu sio mjinga labda wa Simba au mwalimu wa Yanga sio mjinga, ataona Simba udhaifu uko wapi. Kwa udhaifu inawezekana sio sehemu moja. Alafu tunaongea as if labda Shamte atakuwa anacheza na mguu mmoja, atakuwa pia anacheza na miguu miwili, na hivi watu kumuongelea ndio inazidi kumpa hamasa ya kuwafunga watu midomo, nitacheza vipi? Kwa so far mi siamini kwamba sehemu moja itakuwa na weakness kuliko sehemu nyingine. It's all about tactic game. Nani atakuwa amejiandaa vizuri tactically na kiakili, nani amejiandaa vizuri. Unaweza kuwa unazungumzia Shamte, kumbe labda uchochoro ukawa Zimbwe, ama uchochoro ukawa Jafari upande wa Yanga, ama ukawa yoyote ule, mchezaji yoyote anaweza akafanya makosa na timu ikapata matokeo mabaya.
Au Erasto pia anaweza akacheza. Okay, cha mwisho kiuchambuzi, unahisi kesho mechi ya Simba na Yanga haijawahi kutokea, mashabiki 30,000 ndio wanaingia uwanjani 15 15, lakini pia ukiwa kama mchambuzi, bato gani ambao unahisi kesho itakuwa ni hatari sana, eneo la kiungo, striker, winga au sehemu gani ambayo kesho itakuwa ni lulu katika mchezo wa kesho?
Kwenye midfield, trust me, mechi ya Simba na Yanga kesho naamini itaamuliwa kwenye midfield battle.
Simba hivi karibuni ule utatu wao labda anasema wa Miquissone, Chama na Kahata wamekuwa brilliant, lakini nyuma yao Fraga na Jonas wamekuwa wanawapa platform nzuri ya kwenda kushambulia. Yanga pale mapungufu ya kumkosa Shishimbi, sijui kama atacheza au vipi, kama atamchoma sindano, I don't know, lakini Makame pamoja na Feitoto itabidi wawe na at their very best katika ubora wao kuweza kuperform vizuri. Of course ni wachezaji wazuri, tunaona wakiwa Zanzibar Heroes jinsi wanavyocheza mpaka tunakuwa tunawaonea wivu sisi ambao tuko huku bara kwamba wale viungo angalia jinsi wanavyocheza. Kwa hiyo itabidi wawe na A game, na ni mechi ambayo itabidi amwambie kocha hauna option nyingine, ni mimi wa kucheza. Kwa hiyo ni sehemu ambayo mimi naamini itaamua game. Midfield, atakaye win midfield battle nafasi kubwa sana ya kupata matokeo, kwa sababu mara nyingi tunasema kuweza kuishinda hii vita ya midfield, mwingine anaamini labda lazima upossess mpira. Inawezekana katika kulinda back four yako kwamba mabeki wangu wasiwe wazi, nisiwa expose wafungwe. Kwa kama utakuwa unawalinda na unacheza kwenye counter, maanake sehemu ya kiungo umecheza vizuri, timu yako haijaruhusu nafasi, lakini yule mwingine kwenye kutengeneza nafasi. Kwa hiyo itategemea nani atatengeneza nafasi nyingi na nani atakuwa analinda pia back four yake vizuri isiweze kupata madhara.
Okay, kwa upande wa mashabiki?
Well, kwa upande wa mashabiki tunatamani mashabiki wangekuwa 60,000. Imejaa uwanja mzima. Kama kawaida Simba na Yanga wanajaza mashabiki. Lakini kwa kuwa hivyo 30,000, of course lazima tufuate taratibu ambazo kutoka serikalini na wizarani. Lazima tuheshimu kile ambacho ametuelekeza, hatutakiwi kuwa wabishi kwenye hilo. Ndio mimi mpenzi wa soka natamani wangekuwa mashabiki wote, lakini mwisho wa siku lazima ufuate maelekezo kutoka kwa mamlaka husika, nini ambacho watakiwa ufanye.
Okay, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.